MCA wetu Mwavumbo, Mheshimiwa Joseph Ndeme Chitumbo. Alafu all protocol iwe observed tafadhali. Utaweza kunisaidia kufanya UMC mheshimiwa. Karibu sana. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu? Mchapa kazi. Kama mheshimiwa wetu mchapa kazi, nipeni igwe. Kazi waifanya mzee. Karibu sana.
Asante. Basi wasanii wote, mashabiki wote, Chief Officer Bwana Nuren, mbunge wetu wa Kinango, hamjambo? Igwe. Najua mimi si msanii, itabidi mnifundishe maneno mengine. Mambo vipi? Poa? Sawa sawa. Basi mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tumetoka kwa mazishi hapo Mkilo na bado tuko na shughuli ingine ya talanta pale. Kuna ligi ambayo ilianzishwa na mheshimiwa wetu mchapakazi Bwana Benjamin Tayari ambayo imefika kilele, fainali ni leo. Lakini nilipata mwaliko, ninashukuru sana ndugu yangu, nilipata mwaliko rasmi na nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama siku hiyo nitakuwa hai lazima nitafika, na nimefika. Sawa sawa. Mimi napongeza hii timu ambayo imeorganize hii talent show na naomba ndugu yangu iweze kuendelea, maana najua kwamba hapa Mwavumbo ziko talanta nyingi. Nafikiri kuna vijana ambao wanainukia, na nitashukuru sana kama wale vijana ambao mnaona wamenukia mtawashika mkono, ikiwa sisi nasi nitawapatia sapoti yangu 100 kwa 100. Kwa hivyo endapo mtahitaji sapoti yangu, mimi niko tayari wakati wowote 24/7 kama polisi. Sawa sawa. Sitaki nizungumze maneno mengi, nataka shughuli iendelee vizuri na pia iweze kufanyika ikiwezekana labda hata mara mbili kwa mwaka, ndugu yangu, ndani ya Mwavumbo nitafurahi sana. Sawa sawa. Asanteni sana nyote, nawapenda sana. Basi wacha nichukue nafasi hii nimwalike Chief Officer wetu Bwana Nureni Mwatsahu aweze kuzungumza na ndugu zake na wanasanii. Karibu ndugu yangu Mwatsahu. Asante sana. Asante.
Asante sana MCA wetu wa nguvu Mwavumbo Bwana Chitumbo, mbunge wa Kinango Bwana Tayari, waandalizi wa festival hii yetu ya leo Mdune Festival na wenzake wote walioandaa festival hii ya leo, Village Administrator wa County Government of Kwale, wananchi wa Mwavumbo wote hamjambo? Wananchi wa Mwavumbo hamjambo? Hiyo sauti si ya Mwavumbo, hiyo sauti bado, hiyo sauti si ya Kinango, hiyo sauti bado. Wananchi wa Mwavumbo hamjambo? Wananchi wa Kinango hai! Mdune Festival hai! Mdune Festival hai! Asanteni sana. Mimi kwa majina ninaitwa Nuren Mwatsahu na nimekuja leo hapa kufuatia uwalishi na Bwana Kazungu Mwinyi na wenzake ambao wamepanga festival hii ya leo. Mimi nataka kusema hivi kupitia kwa heshima yako mbunge wetu Bwana Tayari kwamba festival hii ni ya muhimu sana katika hili eneo letu la Mwavumbo, kwa sababu ni kupitia festival hii ndio tutajua talanta za vijana wetu ziko wapi, tutajua uwezo wa vijana wetu ule walio nao uko wapi, tutajua yale mambo yaliyofichika ndani ya vijana wetu kwa sababu hawajapata nafasi hiyo, ufichiko huo uko wapi? Ndio leo tumekuja hapa kuona talanta hizo, tumekuja hapa kuzichukua talanta hizo ili zijengwe talanta hizo na vijana wetu wapate kitu cha kushika katika maisha yao. Kama tunavyosema, vijana ndio wanaongoza nchi hii ya Kenya, kwa sababu idadi ya vijana ni nyingi. Kwa hivyo ni muhimu tuinue talanta za vijana. Ndio sababu leo ukatuona sisi tuko hapa, ukaona mheshimiwa wetu Tayari yuko hapa, ukaona mheshimiwa wetu Chitumbo yuko hapa, ijapokuwa shughuli ni nyingi, lakini tukaona tuje hapa ili kutoa support kwa vijana wetu ili kuangalia talanta ziko wapi. Mdune Festival hai! Mdune Festival hai! Kwa hivyo kwa leo hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu tunataka kuangalia show.
Tunataka kuangalia wasanii watuonesha zile talanta zao ambazo wako nazo. Kwa hivyo leo ni siku ya vijana, leo ni siku ya wasanii. Sisi yetu ni kuangalia na tujue jinsi gani tunaweza kuwasaidia vijana hawa. Asanteni sana, Mungu atubariki. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kumwalika mbunge wetu wa nguvu wa Kinango. Lakini unajua kiongozi wetu hatuwezi kumwalika hivi hivi, lazima tumwalike kwa makofi. Moja, moja, mbili. Karibu mheshimiwa, uongee na watu wako wa Kinango. Asante sana.
Asante sana. Mpigieni makofi huyu ndugu yangu. Anaitwa Igwe. Si mmeona vile amevaa? Haya, vijana mambo? Mbona sauti iko chini? Vijana mambo? Mko poa? Kina mama hamjambo huko? Mimi kwanza wacha niwashukuru nyote na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii kufika hapa siku ya leo. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwinyi kwa kuweka kitu kama hiki ambacho ni mambo ambayo sisi tulikuwa tumeyatamani siku nyingi sana. Nilikuwa niko na shughuli nyingi, lakini nikasema nitachukua hata kama ni nusu saa, lakini nifike ili nije nijumuike na nyinyi. Haya mambo ya talanta, mimi nilisema kwa vile pia mimi bado sijafika ule, kama yule mwingine alivyokuwa, ni lazima tukuze vipawa vya vijana wetu. Na ndio maana pia sisi tumeanzisha ligi ya Kinango nzima ambayo haijawahi kufanyika, hivi sasa inaendelea. Kila wodi tuko na mshindi, halafu baadaye wataenda kwa constituency level, halafu tumeweka siku ya boli watacheza na Bandari FC na tutaangalia ni vijana gani ambao watachukuliwa. Na nataka tu nimwambie ndugu yangu, ukipanga haya maneno siku nyingine tuambie na mapema na sisi tujipange tuwe na wewe. Si sawa sawa bro? Kwa sababu huyu Fatesi huyu mnamuona hapa naimba, mimi huyu jamaa namthamini sana. Kwa sababu zile nyimbo zangu zote za siasa huyu ndo alinitungia. Hebu mpigieni makofi huyu jamaa.
Haya.